Yaka mtu. Tuambie watu nini? Tuambie tutakaa wapi? Ama ni AI. Hii dunia bila wewe. Mazoea.
We Keti ndo mwanamke wa kwanza. Mbona sasa yeye unajua amedeactivate account yake.
Arudishe tu.
Yeye amedeactivate. Sasa yarudishe tu, anaogopa kitu gani sasa?
Nakwambia watu wawili wamelala pamoja.
We, mapenzi haya. Nilivyokunywa hiyo chai nikaanguka huko nikarudi, bati nilikunywa, sikumtetea Kate wala Peter Kioi. Nilikuwa nacheka, huyu amenyonya damu, huyu sio amemkula nini, yaani mambo ilikuwa ni mengi. Unajua na hiyo hivi, unajua tangu hiyo chai inamwagika ndio ilimwangusha Peter Kioi.
Mrudisha nyuma.
Alimwangusha sana.
Alirusha.
Yeye ndio alimwangusha Peter Kioi.
Sahi sasa itakuwa mbaya zaidi. Ngoja utasikia.
Mungu wangu.
We, ujitayarishe.
Sababu tangu hiyo chai ya we sijui itakuwaje. Watu wanawake wajipendi. Yaani mtu akung'ate sikio ondoke nalo pa. Akunyonya damu kama vampire na bado rudi pale pale. Wa wa wa.
Nakwambia sijui nakwambia sisi tunakaa.
Ooh, congratulations Malia. Thank you.
Asante.
Eh,
Thank you so much.
nimetafutwa. Kuna chai nyingine inakuja. Ngoja nimsikilize. Huyu ni mtu wa mbona amenitafuta huyu na anitafuta. Mambo ni mengi. Ehe, niambie. Najua yuko hapa. Niambie bro. Yo, Mungu wangu we. Ah, ah. Alafu nataka nitoke TikTok haraka. Nataka nifunge. Ngoja nisikie ananiambia kitu gani hapa. Ehe, chai inakuja.
Hivyo account imekuwa activated, si ndio?
Hii ambayo niko nayo live ndo ambayo bado iko imefungwa. But ile
Ule msichana ule mwenye unasema hana account,
yupi?
Ticket ameactivate.
Yeye ame deactivate account yake yule. Ame deactivate account yake. Eh, hii mboka si ya kitoto. Ngoja nisikilize. Voice note imefika.
Na nikuulize, si Peter Kioi alikuwa na post mwanamke mwingine ama huyo we? Ehe. Ndio maana mambo ya watu wawili sipostigi. I don't post. Acha niweke hii simu yangu kwa ring light. Isimame hapa niache kushikilia shikilia.
We, imerudi nasubiri. Nafikiri naye anatumia ujumbe mrefu. Nataka nifunge live, nimeshajua ni kitu gani kinaendelea.
Na nikuulize Bosskhan, ule mwanamke mwenye Peter Kioi alikuwa na post post.
Ule naye si alianikwa? Si alikuwa mke, si ndo huyo si ndo alimwanika nani MC Chris?
Ni mimi. Mimi nimehangaika.
Anaitwa
Wajamani, ni mimi nimehang.
Umehang au ni mimi? Nancy, ni Nancy guys, ni Nancy. Mimi ndo nimehanga au ni Mali ya Kibe?
Kumekucha. Chai ndo hii hapa. Ngoja niangalie. Mali ya Kibe ndo imekwama. Sisomi lakini.
Nani boss, kuna chai kesho, hiyo ni ya kesho, si ndio?
Kumbe ala. Oh.
Nani Adi
Aha! Ni kubaya.
Adi Japama huyu arekodingi nani boss? Huyu aliambiwa si recordingi boss. Nani hebu kuja.
Wewe nipe chai wewe. We nipe chai. Uacha kuna wewe nipe chai. Nipe hii chai vizuri kabla si... Mama yangu we. Nipe chai. Nipe hii chai. Aha. Kumbe ni revenge. Aha. Ngoja tusubiri. Nataka kutoka hapa nimetoa hii habari nimeipata. Si nimpigie tu. Nachelewa. Enda uone ashaweka. Nani ameshaweka? Tell me who in, tell me. Wewe una nitumie hizi kama kuna video pia na vitu vingine nitumie kila kitu. Wewe mimi nakuamini. Unanipaga legit. Account sahihi. Ankusha ameshaika. Ehe, again. So but because Sasa unitumie sunipe. We nawe bwana, najua uko hapa. Sunipatie hiyo kitu. Ameshairudisha akaunti ya Kate. Imerudi. Basi ujue na Peter Kioi amesharudiana. Mali ya Kibe, oh, kumbe uko hapa. Nitakuondoka. Ngoja nitume voice note. Lakini sasa mambo ya kutuma voice note sitakagi. Nipatie. Nipatie hizo videos.
Nani client? Hey, Ankusha hajachelewa, nimeona amekupost, ameanza kukupost, unajua mbeleni yako anakupost. Vipi?
Ameposti kitu gani kwani?
Yaani, uko hapo kwa bloga ya Ankush unajua before kuwa na kupost, yani kasha kupost sasa. Wanaopigana nao wanele. Hebu client wangu.
Meru Pretty unatafuta shida na maana unatafuta maneno. You think I'm joking? Walai. Meru, kuna wanaume wanakuja kuanikwa kwa hii TikTok.
Ebu si utanishikisha yako kachai kwanza ndio nika approve. Unajua lazima manager approve chai bwana, vipi?
Napigiwa video call. Sipokage video call ya watu wa TikTok lakini ngoja nipokee. Kwani
Oh, pokea client, pokea.
mute na mute, mute.
Manager ameapprove, pokea hiyo.
Ishi.
Mbea tutaficha wapi sura yetu? Hakuna mambo ya watu wawili. Ah, ah, ah. Hiyo naogopa sana. Hmm? Na kuna mwanamke alikuwa anapostiwa postiwa hapo na nani? Kwani alikuwa anamtumikia vibaya? Ama he, mama nakonda matako. We. Na nyinyi wenye mnaingianga kwa relationship na watu wenye wamekosana na watu wao, mnajua mnakuanga nini pain relief, mnatumiwa vibaya.
Hii inakuanga rebound. Unaona? Unaona unakuwa na nini? Hiyo relationship hata ukikuwa na umebreak kwa relationship ukiingia very nini fast inakuanga kama rebound. Ni kama unaweka kidonda bandage. Hiyo relationship haikuangi na last.
Ehe.
Yeah, rebound. Hiyo ikuangi mzuri at all. Ni kama ka paracetamol, yani unakunywa Panadol tu.
Ule mtu mwingine unamtumia.
Of course, of course. Kwani ni kesho unatumiwa, unatumiwa kwani yeah? Unatumiwa kuheal and it's not good. Na sasa Big Daddy lazima vile ulipromise utume nini ya miezi 3.
Na unastahili uone Big Daddy, sasa nikwambie uone Kate ajali kuanikwa. Unaona Kate akijali, kwanza utampatia mileage. Hizi vitu za kubeba beba vinembe za watu kwa masimu, I think you need to stop it. Like legit, you need to heal. You need to like stop this shit, man. It's not even funny.
Meru
Joy Joy sasa, yeah, kwa sababu unaona kama nini Kate ana nini?
Ajali.
Kate ajali, lakini wewe ndio unaonekana mbaya, wewe ndio utajikuta na ngori mbaya.
Meru,
Joy Joy, kuongea, go ahead, go ahead boss.
video za Big Daddy akiwa uchi.
Ah, huyo pia ndio next. Pia amezidi kudhalilisha watu. Hatuwezi muogopa.
Kesho napewa full mkanda, but hapa nimeonyeshwa, ndio maana amenipigia video call kuniprove ni mtu fulani hivi.
What a confidence booster.
Wa wa wa.
Nasikia nakuwa na kitu kombo imepiga kona inakaa mfara.
Lakini na uso wake inaonekana.
Natamani sana. Hiyo lazima tuone bana. Hiyo sipendangi kuona mabolingo na ngai za watu, lakini hiyo ye pia amezidi kudhalilisha wanawake.
Astaghfirullah. Basi. Na sie peke yake, gesi na nani mwingine? E Mungu, kesho mambo ni mengi. Sio yeye peke yake.
Na hii Telegram imegrow. More clients.
Yaani tusubiri kesho. Guys, tuondoke, tuondoke nikubali.
Hey, chai ni mingi.
Hajanitumia ila amenionyesha. Hajanitumia lakini amenionyesha.
Yani ukaona hey, Base TV my love, Base TV amepotea kwa majirani, ukamuona hivi live live.
Akaona mborore, ameona mborore.
Nimemuona. Na sura kila kitu. Vile.
Mboro. Hey, mama.
We,
We, tutakuwa busy. Usikose hata bundles jamani. Usikose. Ili ulale njaa mtu wangu. Usipitwe. Sahii TikTok ukitoka kidogo hivi ukirudi unapotea.
We, let me go.
Ama ndio maana Bigi alikuwa na chizi.
Huh?
We? I'm doing good my love, nani Base TV. Umepotea sana my.
Wow, what a confidence booster. Ni matambla tu. Hey,
Eh, eh.
namna
Ah, wewe usi.
Mbona mbona amekuja saa hii?
No, alikuwa no kwa
Nani wewe? Mimi nimetoka na huko hata sijui niko wapi.
lift kuna watu wengi. Ajui chochote.
Ah, mimi nimeingia live nikasema nisalimie BOSSKHAN lawyer wangu.
Niko hapa ndugu yangu. Vipi? Kwema?
Ah, niko fiti ndio naenda home.
wow.
Mko wapi? Hapo ni wapi?
Niko Kiambu Road, niko mahali panaitwa Lims and Grill.
Ah, we mimi
Eh, niko Lims and Grill, nataka kwenda kwa nyumba by 6 nitakuwa kazi.
nimepata taarifa hapa kuna demu amenipigia hapa muda si mrefu.
Akakwambia aje?
Anaambia kesho ana chai, nikaambia ya nani? Akaniambia chukua video.
Chai yangu.
Kwani kuna
Mimi waliandika kila kitu yangu, hakuna kitu ingine, hakuna chai ingine, maybe niue mtu.
asanti. Hiyo ndio saa napendanga.
There is nothing they can do about me right now on TikTok.
Eh.
Lakini yako MC haikuwa hizo lights zilikuwa zinakuwa
Walileta mpaka video za uongo, walileta mpaka video za uongo. Sasa wajue ya kwamba mimi niko na video za ukweli
tutumie tu.
na nimesema hivyo.
We ni kubaya kesho. I can't wait. Malipo ni duniani pekee.
Lakini huyu MC ni mjanja, si ndio?
Hebu sikiza,
Hii wiki
Eh,
mimi naweza fanya kila kitu, lakini siwezi andika mwanamke.
nakwambia.
which is good.
Nataka mjiulize swali moja, mbona mimi sikuwahi embarrass Minwoi?
Mm-hmm.
Mimi I love my mom. Mimi alinitusi mpaka na mama yangu, lakini I can never ever, hata aseme nini, I siwezi. Siwezi. I cannot do that shit. That is me. I can't do that shit. Mi siwezi hizo. Mimi siwezi. I will never. Hata apayuke, hata anitusi, hata aniite nini, I will never do that. A woman, mtu alinizaa. Mwanamke mwenye alinizaa. Ati for money. Kuna mtu anasema kama ningependa pesa ningekaa hapo kama Brenyo na pesa ningepata. But me I don't do that. Lakini mwanaume mwenye alikuja kuniaibisha ndio apate followers. Mwanaume ati mwanaume anashare, ati mwanaume anashare, ati mwanaume anashare uchi wangu and me I was dating na yeye alikuwa analipa ndiye afanye hivyo. Nataka mjue maadui zenyu wote wamefika.
Boscan, unaambiwa hapa uende kwa studio ya Kate.
Wacha niseme hivi, maadui zenyu wote, maadui zenyu wote wamefika kwa inbox yangu na wamenitumia.
Enda kwa Kate.
Wacha kwanza mimi blue light, nyinyi mnaonekana wazi hivi.
Walai pilau.
Nitajeni tu hivi kidogo, munitaje tu hivi kidogo. Katanuka, I will sacrifice my account.
We, nakwambia hii mwaka ni busy manze. We, itakuwa busy.
Mbona mambo ni mengi?
Lakini Boscan, hizo facial expressions zako huwa funny.
Amepeana onyo huyo. Hiyo ni onyo kweli. Kumaanisha kunazo.
But I'm glad, lakini I'm glad hakurudishiana na Minwoi. That was maturity. Tumpatie maua yake, si ndio?
Kunakuja bonge moja la bomu. Eh, Mungu, hii chai nifikie
Nakwambia.
Hebu nimeona mtu akisema muende kwa studio ya Kate, Kate muende.
mapema ni.
Sijui
So
Kesho
inaendelea.
mimi nimechoka, nimekaa more than 5 hours here.
Okay, basi wacha sisi tuende huko.
tuko nakula sapa saa 10 jioni.
Yeah.
Si ni chai, si ni chai Boscan.
Sasa siku hizi kuna bloggers, tutaziona.
Walai mwende ashatoka.
We,
We.
Oh, ashatoka.
kila siku ni kupost, kila siku Telegram refresh, refresh.
Oh, thank God mimi sinanga hiyo Telegram. Mimi sinanga hiyo Telegram.
Tuko wengi,
I don't. Kwa sababu
unafaa pia naye watu.
kwanza nilisikia ati ukisign up hiyo Telegram namba ati kila mtu ambaye ako kwa contact yako atakuwa notified.
Kate amesema hakuna watu wanaweza watenganisha na Peter Kioi.
Okay.
Kisu ya matako, kisu ya matako itamtenganisha, kisu ya matako.
Peter Kioi. We. We. Mi naongea tu, unajua mi nawaza vitu vingine, nimejionea mambo huko nilivyokuwa nimemute.
We,
Boscan mimi.
aki woi, hata wezi hurumia Big Daddy, huyu jamaa atakufa haki. Ai, ui. Hakunanga kitu mbaya kama unataka kumdhalilisha mtu alafu mtu anatumia na hiyo kitu unataka kumdhalilisha nayo ati bado ako strong. Unajua Big Daddy alikuwa nadhani maybe ati Kate atanyenyekea, atalia. Eh, huyu msichana ni mang'aa. We,
We,
wanamtandika na hiyo 40,000 yake hiyo. Ngoja.
we,
Ndo wanakunywa saa hii. Aki huyo mzee atakufia wapi?
we, eh?
Ba,
Alafu naambiwa sio yeye peke yake, wako wengi. Na kesho ndo napewa chai kamili kwa simu yangu pwa.
nakwambia tutakuwa vipi.
So nikimwaga chai ni chai, nimwage chai nikiwa na evidence. But kuonyeshwa pia nimeonyeshwa.
We, tarimbo hilo.
We.
Dudumanyoa. Dudumanyoa.
You guys kwa nani watu ambao kwa guest no nataka kuondoka.
We, dudumakamasi hilo.
Nataka kufunga. We,
We,
tokeni kwa guest.
kesho ni kuweka bundles za 500.
Nitabembeleza mpaka hii chai itoke. Wewe, good night guys. Mungu awalinde nyinyi wote. Awape atujalie mwisho mwema. Atulinde maadui, but mimi na maadui kila mahali.
Niko hapa, imagine mimi nimekaa.
Sandra was right.
Eh?
Unaona mtu anakuandikia hapa Sandra was right. Ameshinda tu akisema niko na hiyo nini?
Sasa nashangaa Sandra alikuwa anaongea hivyo vitu nashindwa kwa ni fyetu huyo. Kumbe vitu
Na unajua ametaja ule mama ukajifanya Sandra anajuanga vitu, si mdharau Sandra.
Ni kweli. We.
Tutajaa Telegram. We, ni mboka mboka.
But mimi mtu kuja kunidhalilisha itakuwa ngumu sana. Kwanza sinaga story. Mimi naongea sana kwa live. Behind the tent. Hata
Mpaka sasa mi ndo nakwambia mpaka sasa siwezi amini binadamu wa kawaida mimi. Hujui mtu ana nia gani? Ai, kuanika.
yani mimi baba leo nikae nianze kuvua nguo, nyege inanichoma. Nianze kuvua nguo nionyeshe kitu. Chukua hiyo. Mimi. Pulu ni kubaya. Tuondoke tu tukalale. Kwaherini guys. Mungu awalinde nyinyi wote.
Mema.
Team Tappers, thank you so much. I appreciate you. Team Gifters, I don't take it for granted always. Ubarikiwe sana. Tukutane kesho panapo majaliwa ya Mungu, na mlale salama, na Mungu awalinde nyinyi wote na familia zenu. Na Mungu atulinde mahasidi na watu wabaya. Amin.
Usiku mwema.
Thank you so much.